Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Madam Wema Sepetu Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa hili bana. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Wema Sepetu akiwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Mange Kimambi amekuja na kufunguka mazito sana kuhusu Wema Sepetu ambapo ameandika katika app yake ya Mange Kimambi app, na sisi tukasema acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Kupitia app ya Mange Kimambi alikuja na kuanza kusema hivi: Wema Sepetu amesema Whozu ni chibaba wake, sio wenu, akaweka emoji za kucheka. Hivi nyie mkimwangalia Wema mnamwona yupo sawa kweli? Mi najua humu kuna wale timu Wema wakufa hata wakichanjwa damu, damu inatoka Wema, hata wakiambiwa Wema kanya yananuka wanasema hayanuke. Badala ya kusapoti kila pumba anayofanya mnaona ni mchele. Hebu pigeni goti mwombee. Anzaga hivi hivi kiutani utani. Wema punde si punde atakuwa kama kina Chidi Benz. Wema Sepetu bana, punde si punde anakuwa kama Chidi Benz, eh? Chidi Benz tunayemjua au Mange Kimambi unasemea Chidi Benz gani? Hayo ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi ambapo alishare na sisi kupitia app yake ya Mange Kimambi, lakini na wadau mbalimbali na wao walikuja wakaanza kuongea, walikuja wakaanza kuzungumzia sakata hilo na kuweka komenti zao. Kila mmoja aliweka kwa kulingana na mawazo yake, na sisi tukasema acha tupitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa huku kwenye app ya Mange Kimambi app. Alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: she is not okay, anahitaji msaada na ushauri, timu yake wa msapoti sapoti chanya na sio kumsifia hata kama ni upuuzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaomshabikia Wema akili zao zinafanana na Wema, wote manyumbu. Wanaomshabikia Wema akili zao zinafanana na Wema Sepetu, eti wote ni manyumbu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aombewe na wazazi wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mungu wangu, mbona anaonekana mzee tena kama wale wazee wanaokunywa ulabu mataputapu, nuru yote kuishi na hii na tangu kaondoka hana nuru tena. Mungu wangu, mbona anaonekana mzee tena kama wale wazee wanaokunywa ulabu mataputapu, nuru yote kuishi na hii na tangu kaondoka hana nuru tena, akaweka emoji za kushangaa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: na wanaoshabikia nao si huwa hawana akili na sijui wanajifunza nini kwa huyu kichwa ubuyu, eh? Kichwa ubuyu. Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Mange sidhani kama ana muda wa kusikiliza mambo ya Wema ya kujitakia, eh? Mungu eti ana mambo mengi ya kufanya. Hafikiri kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tuweke utimu pembeni, tuweke utimu pembeni. Wema anahitaji msaada sana wa kisaikolojia. Kuna something every deep kwa huyu mtoto, sijui nini sijui ni nini kinachoendelea kwake. Kuna watu wanaouzi kama management yake, anajifanya kumdekeza kama mtoto, wakati mtu unamuona kabisa huyu ana matatizo too much money. Unajifanya kumdekeza kama mtoto, unamuona kabisa mtu ana matatizo kama too much money. Matatizo too much money bana. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali kupitia ukurasa wa Mange Kimambi hapo, ambao kila mmoja alikuja akaweka komenti yake, na wewe nakusii weka komenti yako. Je, Wema Sepetu unamuona yupo sawa? Kama yupo sawa, weka komenti yako, weka na wewe komenti yako tu kulingana na uelewa wako. Je, unavyomuona dada Wema Sepetu madam yupo sawa? Watu kama Mange Kimambi anasema madam anamuona hayupo sawa. Baadhi ya mashabiki naona tumepitia komenti zao na wenyewe wanasema madam hayupo sawa. Inabidi ashauriwe tena ushauri wa kisaikolojia. Lakini na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.